Haya, Mungu mbele. Kwa majina anajulikana kama Musa, the King of Roofing. Roofing ni hii ambayo unaiona hapo, hii ambayo tumefanya mbao. Leo tumemaliza ile kazi ya melelo kumalizia mbao ya roof yote. Sasa hii roof inafaa ikae hivi ikiwa mbao, inafaa mbao yake ikaribiane hiyo hiyo mbao ya 2x2 zinafaa huwa zikaribiane namna hiyo. Juu ile kitu inafanya tutumie mbao yetu ikaribiane inategemea ile mabati ambayo unaweka hiyo nyumba ni mabati aina gani. Na hii tunaweka mabati ya brick tile, hiyo ndio mabati ambayo inatumika kwa hii nyumba, ndio hiyo nyumba ipate kuwa mzuri ama hiyo design itokee vizuri. Kuna client alikuwa ananiuliza pale, bwana unaweka mbao ikiwa mingi sana hivyo, usipoweka hiyo roof mbao namna hiyo, hiyo mabati haitaingiana vizuri ama joint zake haitashikana vizuri, joint ya mabati haitashikana vizuri. Sasa ndio unaona tunawekanga roof yetu mbao zikaribiane, ndio hiyo mabati ishikane vizuri sana. Na ndio unaona ukiangalia mabati zangu hauonangi joint ya mabati. Kwa nini? Ile kitu inafanyanga joint zangu hazionekani ni juu mbao yangu huwa nakaribisha vizuri venye inafaa. Mabati ya brick tile inafaa uachanishe na space ya 370 mm centimeter, ndio hiyo mabati ipate kushikana vizuri sana. Na ndio unakuta mara mingi ukiona nyumba yangu mabati imeshikana vizuri, yani ukiangalia hiyo mabati imeingiana vizuri. Ndio unakuta mwingine anauliza, bwana, mabati yangu haikuwekwa vizuri. Kama fundi hakukuitisha mbao venye inafaa ama kuweka mbao yake mbao kulingana na venye inafaa, ndio unakutanga hiyo roof unaonekana majoint mingi, unaona mabati haijalaliana vizuri. Sasa hiyo ndio inafanyanga kama mbao yako haujaweka venye inafaa. Angalia nyumba venye imetoka vizuri sana tena zaidi. Hii nyumba juu tumemaliza sasa story ya mbao ya 2x2, tukapiga ceiling joint huko ndani hadi hiyo roof tumefanya mpaka ceiling joint ya mbao huko ndani. Sasa tutarudi tena, tutarudi tukuje sasa tuweke fascia board. Tukiweka fascia board tunaweka PVC, tunaweka PVC fascia board, tuna make sure mabati yetu ikifika fascia board yetu ishawekwa na hizo PVC za kuzunguka kando round yote. Ndio sasa tupate kufanya nini? Kuweka mabati yetu. Angalia bana, kazi mimi sibahatishi, kazi sitaki shortcut, kazi lazima tufanye vizuri. Ndio ukiona kazi yangu pale usikose kunipea kazi. Mimi please nawaomba kazi, munipee kazi niwafanyie. Mimi niko na haja ya kuwafanyia kazi, na ndio unaona mara mingi nachukua nyumba zangu video juu watu wengi wamekuwa wakiharibiwa manyumba, na mimi sasa sitaki watu tena waharibiwe nyumba. Sitaki nyumba yako tena iharibike na Musa ako hapa. Nataka uniite nikuje nikufanyie kazi yako itokee vizuri. Hii ni mwanzo ya hiyo nyumba, lakini sasa tukimaliza utaiona venye tutakuwa tumevalisha mabati inakaa namna gani. Na ukiwa na roof yako, kama roof yako haijafanywa vizuri na unataka kubadilisha, naomba unipe hiyo kazi nikubadilishie roof. Mingi nimebomoa na hata saa hii ukiangalia huwezi dhania ni ile nyumba ambayo ilikuwa na roof ya kitambo. Kwa nini? Mimi nataka ni make sure ile kitu nimekufanyia ni kitu mzuri, roof yako itoke vizuri venye inafaa. Mimi shortcut hapana. Mimi nataka kufanya kazi kulingana na venye inafaa. Ile kitu naweza waambia client wangu, please mnishike mkono niwafanyie kazi mzuri. Roof zangu hakuna shortcut hata mahali. Angalia bana, wacha tuzunguke tuone hiyo nyumba venye inakaa. Angalia sasa, hii ni pande ya nyuma ya hiyo roof. Angalia bana, hiyo nyumba imetoka vizuri sana tena zaidi. Mimi shortcut hapana. Kila wakati nawaambia shortcut hakuna. Kama mbao imeisha na kuitisha mbao zingine hadi nyumba yako iishe. Juu roof haitakangi upite shortcut hata kidogo. Ati useme fundi kwa nini mbao imeisha? Hapana. Ukiniambia kwa nini mbao imeisha na ni nyumba yako imekula. Ni mzuri tufanye kazi. Fundi akikuitisha material unampea material venye inafaa. Ndio kama yeye atafanya kazi mbaya, yeye ndiye atakuwa amekukosea. Lakini ukiwa umempea fundi kila kitu na arudi akukosea, huyo fundi inafaa umshike na umpeleke ndani. Kwa nini? Angalia kazi yangu venye inakaa. Na mimi nakuwa serious na kazi, sitaki mchezo na kazi. Tukishaelewana, mimi nafanya kazi hadi nimalize. Nikishamaliza uone sasa nyumba yako, ama uniulize swali kwa nini pale imekaa hivyo, nikujibu. Kama ni mbaya itarekebishwa, lakini mimi sisi hatufanyangi kazi mbaya. Mimi nafanyanga kazi mzuri. Cheki kazi ya mikono yangu, kazi ambayo imebarikiwa na Mungu. Roof zangu zinakuwa Mungu ndiye anakuwa amenipea design ya kutengeneza. Mimi nikikuja nione nyumba yako, niangalie, ninakudesignia nyumba yako roof kulingana na design ambayo umejenga nyumba yako. Kama nyumba yako umejenga design hii, na kuangalilia na kuchorea venye nyumba yako itakaa. Na usiniulize itaingia design gani, ama usiniambie ati itafanana, hazifananangi juu nyumba zote huwa hazifanani. Ukiangalia hii nyumba na ya Naibelbel ama ya Siabei ama ya Kiwanja Ndege, hizo nyumba hazifanani. Hakuna hata moja ambayo inafanana na ingine. Kwa nini? Plan zote huwa hazifanani. Na mimi niko tayari niwafanyie kazi client wangu, na mimi niko tayari hata kazi yako ikiwa wapi, ikiwa nje ya Kenya, bado tutafika huko na tukufanyie kazi mzuri. Ikiwa huko Kenya tunakufanyia kazi mzuri. Hata usiseme ati tuko mbali, ati niko mbali, hapana. Bora tu uniite na mimi nitafika kwa site, nikufanyie kila kitu, nikufanyie quotation yote, nikuache ukiwa umejipanga. Ukishamaliza kujipanga, unaniita na nakuja nakufanyia kazi mzuri. Mimi shortcut hapana. Angalia sasa, hiyo ni pande ingine ya hiyo roof bado. Unaona kila pande iko na design yake kulingana na mchoro ya nyumba. Angalia bana, kazi mzuri inajiuza enyewe. Hata huyu client aliona mahali ambayo nimefanya kazi na ndio maana akaniita nimfanyie kazi. Mimi niko tayari niwafanyie kazi client wote. Ukiwa mahali huko, usiogope kunipigia simu. Unipigie simu hata kama ni saa ngapi, mimi nitafika huko na tufanye biashara. Mimi niko tayari anytime ukiniita, mimi nitafika kwa site na tufanye na tuongee, niangalie nyumba yako na biashara ianze. Angalia sasa hiyo nyumba, hiyo bado ni site ingine, pande ingine ya hiyo nyumba, pande ya nyuma kabisa. Unaona design zote mahali nimeanza kuwaonesha video, hiyo nyumba haifanani zote, pande ya nyuma na mbele na kando, zote huwa hazifanani. Kwa nini? Nyumba imechorwa design mingi. Angalia hiyo roof imetoka. Hii nyumba ukiangalia nyumba ni ya chini na imeshikana hiyo roof hadi ya juu, imekuwa moja. Sasa hiyo kitu tukimaliza hiyo nyumba yote hadi tupige mabati ma fascia board, ndio utaona design ya hiyo nyumba vizuri na itatokea vizuri tena sana zaidi. Hii nyumba nataka niitoe hadi mwenyewe akiona hataamini kama hii nyumba ni yake. Angalia sasa hiyo nyumba venye pande ingine inakaa. Sasa hao mafundi wa plaster wakishamaliza tu wazungushe hiyo plaster pande zote. Sasa ndio sisi tunarudi tunaanza kuweka fascia board pamoja na PVC. Na tutaweka hadi gutters, hiyo nyumba ikuwe complete yote. Yaani hiyo nyumba ikuwe iko complete nyumba yote, tumalize hiyo kazi vizuri, ndio sasa mtupee kazi. Sisi tuko tayari, nyumba yako hata ikiwa ng'ambo, sisi tutafika huko. Nyumba yako ikiwa Tanzania, ikiwa Uganda, ikiwa Ethiopia, ikiwa kila mahali, sisi tutafika huko na tutakufanyia kazi mzuri ambayo utafurahia. Na sisi, mimi sitakangi shortcut, nataka nifanye kazi kulingana na venye inafaa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hao wakishamaliza kuweka hiyo plaster, kuchapa hiyo plaster yote round hiyo mshipi ya juu, ndio fascia board yetu tupate kupigilia juu. Tukipiga fascia board kabla wajamaliza kuchapa hiyo plaster, itawasumbua na hatutaki wasumbue, na ndio watuchape hiyo plaster ndio tupate kuweka PVC pamoja na fascia board pamoja na gutters. Yaani hiyo roof ikuwe yote iko complete, imeisha yote vizuri kabisa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunaomba kazi sana, mtupee kazi tuwafanyie. Asanteni sana, Mungu mbele.